Moja kati ya habari ambayo inaendelea sasa hivi huko kwenye ukurasa wa Twitter ni habari ambayo inayomhusu mwanamuziki kutoka nchini Rwanda maarufu kama Ngabo Medard, wengi mnamfahamu kama Meddy, kuachana na masuala ya secular music na kuhamia kwenye masuala ya muziki wa gospel music. Ni tweet ambayo aliachia masaa machache yaliyopita kwenye ukurasa wake wa Twitter na kuandika, "I tell my friends that I'm a changed man, they think I'm playing. Jesus has completely changed my life, brothers and sisters." Watu mbalimbali wakiwa wamereact kwenye tweet ya Meddy hii ambayo ameishare na kuwashangaza. Unafahamu, baada ya jamaa kukamilisha viewers milioni 2 kwa muda wa siku 5, watu kudai ya kwamba jamaa atakuwa akanunua views, itakuwa viewers sio wa ukweli, atakuwa akatumia viroboti kwenye ukurasa wake wa YouTube. Kwa kuwajibu watu hao hakutumia mambo mengi, alitumia ni verse ambayo ni ipo kwenye Bible na kuwajibu watu hao, kwa maana sasa hivi yupo kwenye njia nyingine ambayo ni tofauti na zile ambazo wamemzoea. Sasa moja kati ya habari ambayo inaendelea mitandaoni sasa hivi ni kwamba mwanamuziki Meddy anaelekea kuanza muziki mpya ambao ni muziki wa gospel music, kwa maana anaelekea kuachia wimbo wake wa mwisho kwenye secular music ambao utakuwa ni wimbo uliobeba jina la Queen of Sheba, ambao utakuwa ni dedication kwa mke wake ambaye walifunga ndoa siku chache zilizopita. Tutakuwekea video uweze kusikiliza kionjo cha wimbo huu ambao alikuwa akiuperform kwenye sherehe zake za harusi akiwa pamoja na mke wake, uweze kusikiliza vile ni wimbo mzuri kweli kweli. Na we pia nataka kusikiliza maoni yako ni yapi kutoka kwa Meddy kuhama kutoka kwenye gospel music kuelekea kutoka kwenye secular music kuelekea kwenye gospel music. Utabaki kuwa shabiki yake na japo atakuwa ameachana na masuala ya secular music? Na vile vile nikukumbushe tu kwamba mwanamuziki Meddy kuimba gospel si mwanzo kabisa. Kuna nyimbo ambazo ameziimba back in the days ambazo ni Holy Spirit na Chonzaba, nyimbo nyingi ambazo alikuwa akiimba na watu kumuelewa kwamba ni muumini wa dini ya Kikristo. Basi tunakuwekea video uweze kuitazama usikilize ni wimbo wake wa mwisho ambao atauachia kabla ya kuachana na masuala ya secular music kuelekea kwenye gospel music. Na wewe pia vile vile tueleze kwenye uwanja wa comments, utabaki kuwa shabiki wa Meddy au umepokea vipi taarifa hizi? Tueleze kwenye uwanja wa comment, kisha subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Pretty girl, move your waist. Why you all over my head? I think you're the best. My queen of Sheba, she says she trusts me. I think you're the best.